Sasa tunaenda kusambaza mizani hizi kwenye kila aina ya zao ambayo inasimamiwa na vyama vya ushirika. Nilisema au nasema kwamba mwezi wa 4 tulikuja kufanya majaribio pia kwenye eneo la ufuta kwenye huu mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, ambako tulipeleka mizani 85 na mizani ile tulienda kwenye majaribio kwa maana kwamba ule mzani unakuwa mzani wenyewe ambao ni wa kidijitali, unaweza kuusoma, lakini unakuwa na sola, kwa maana unaweza kuutumia sehemu yote ile, ili mradi tu jua linakuwepo, sio lazima uwe na umeme. Lakini unakuwa na kishikwambi ambacho yule mhudumu anakuwa anachukua zile taarifa, lakini ule mzani umeunganishwa na mfumo wa simu ya yule mteja. Kwa hiyo manake akipima mzigo wake anaweza kaona, lakini zile taarifa pia inakuja kwenye simu yake. Kwa hiyo anapata risiti ambayo inampa, anaweza kutunza zile taarifa. Lakini ile mzani inasaidia kupeleka zile taarifa kwenye chama chake cha msingi. Kwa hiyo tumepima watu 10, manake watu 10 taarifa zetu zitakuja, tutapata aggregation ya mzigo ambao tumeuleta. Unapokwenda kwenye mnada inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa tulichokubaliana ni kwamba tulikuwa tumeweka mpango wa kununua mizani 2232 kwa maeneo yote, vyama 726 ambayo yako kwenye huu ukanda wa kusini. Manake ni mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ni vyama viko 726 vyama vya AMCOS, lakini vyama hivi vina vituo. Kwa hiyo ndio maana inatengeneza ile 2232.